Ni habari za michezo. Wanachama wa matawi ya klabu ya soka ya Simba wametakiwa kuweka mipango maalum itakayowezesha kuanzishwa kwa timu za vijana katika matawi hayo, hali itakayorahisishia timu hiyo utafutaji wachezaji hususan unapofika kipindi cha usajili. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Hassan Dalali wakati wa uzinduzi wa tawi la klabu lijulikanalo kwa jina la Simba Sports Club Wabunifu katika eneo la Majohe ambalo limeanza na jumla ya wanachama 18.
Vijana wako wadogo wadogo tu huku, under 20, under 14. Hebu anzisheni timu yenu nyinyi kama tawi hapa, ili liwe zao kwenye timu yetu ya Simba baadaye. Hatuwezi kuchukua watu leo yupo Simba, kesho kaenda Yanga, haiwezekani, kwa sababu hawana mapenzi na klabu yao.
Mimi nimefurahi, nimeshukuru sana kufunguliwa tawi Majohe, kwa sababu tutajua sasa hivi tutajigamba, tunasema Majohe, inshallah tuna tawi la wana Simba Sports Club lenye maarifa, lenye akili kama walivyolipa wenyewe jina, na mbele tunapokwenda karibu tutaanza ligi. Sasa sio tawi tu useme ni la mafanikio, tupende soko sisi. Kwanza kikubwa mpira tutaucheza Majohe.
Kuletea barua na kuifikisha hapa ili tupate maendeleo ya klabu yetu kwa ujumla. Nashukuru sana mwenyekiti.
Wengi sana walikuwa hawana mahala pa kukutania, kwa hiyo tukaamua tufungue tawi hili ili wanachama tuweze kukutana kwa pamoja, vile vile na sisi tuwe ndani ya jumuiya ya matawi ndani ya klabu ya Simba.